Lakini pia tunajifunza kwamba Jesus became our Passover. Tunafahamu kwamba Jesus when he was on earth he celebrated Jewish Passover until he became a Passover himself. Kwa hiyo utaona kwamba tunapoendelea hata kukumbuka Pasaka, sasa hivi staili yetu inabadilika kidogo, haifanani sana na ile ya Jewish Passover, kwa sababu Yesu mwenyewe tutasoma maandiko hapa tutaona kwamba sio tu kwamba sasa alikuwa anasherehekea tu Pasaka, yeye amekuwa ndio hiyo Pasaka yeye mwenyewe. In John 11 verse 55 anasema, and the Passover of the Jews was near, and many went from the country up to Jerusalem before the Passover to purify themselves. Na Pasaka ya Wayahudi ilikuwa karibu, na wengi wakakwea kutoka mashambani kwenda Yerusalemu kabla ya Pasaka ili wajitakase. Wakati mwingine tunajisahau sisi, utakuta kwamba Pasaka tunakazana na vyakula zaidi na nguo na vitu kama hivyo, na ambavyo ni vya muhimu pia, lakini tunasahau kwamba hii sherehe inamhusu nani. Napenda mara nyingi kuwakumbusha watu kwamba ukisikia mtu amejifungua, amezaa mtoto, kwa vyovyote vile hutakuwa ni mtu ambaye unawaza kumbe amejifungua, ngoja niandae chakula nile kwangu chakula kizuri, utampelekea yeye. And in 1 Corinthians 5:7 anasema, therefore purge out the old leaven that you may be a new lump, since you truly are unleavened, for indeed Christ our Passover was sacrificed for us. Basi jisafisheni mkatoe ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu, kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Ili andiko linatuonyesha watu kutambua kwamba kumbe Pasaka sasa sio tu kwamba ni siku, sio tu kwamba ni celebration peke yake, lakini ile Pasaka sasa ni Kristo mwenyewe. Kristo mwenyewe sasa ndiye amekuwa mwanakondoo wa Mungu, the Lamb of God for us as Christians. So from Jewish culture to Christian culture, tunaona kwamba sasa tunaipeleka sasa hii siku iwe sasa ni Kristo mwenyewe zaidi, tumpe nafasi katika maisha yetu atawale, maana yeye amekuwa mwanakondoo wa Mungu. And First Peter 1:19 tunaona pia kitu cha namna hiyo kwamba bali kwa damu ya thamani, Petro wa kwanza 1:19 anasema bali kwa damu ya thamani kama ya mwanakondoo asiye na ila, asiye na waa, yaani ya Kristo. But with the precious blood of Christ as of a lamb without blemish and without spot. Kwa hiyo tunaona kwamba kipindi kile walipotaka kumandaa mwanakondoo ambaye atatolewa sadaka kwa ajili ya dhambi, alipewa siku kama tatu hivi ili kwamba uchafu wote utoke, uchafu wote utoke, lakini pia wachunguze kama ana kasoro yoyote. Wakishakaa siku hizo tatu wanaona huyu sasa anafaa. Kwa hiyo Jesus Christ qualified to be a lamb of God for using that criteria in the Old Testament, kwamba Yesu Kristo naye kwa siku tatu zile, tunaweza kusema amechukua siku tatu zile, kama ilivyokuwa mwanakondoo yule alivyokuwa anachunguzwa na kupewa muda wa kuhakikisha kwamba hana uchafu wowote. Kwa Yesu Kristo na yeye alionekana wazi kwamba ameshinda yote, hakuwa kama mwanadamu wa kawaida tu ambaye ameshindwa hapa na pale, lakini he was a lamb without blemish and without spot. Kwa hiyo alikuwa na sifa, aliqualify kuwa mwanakondoo ambaye anaweza akabeba dhambi za ulimwengu za mara moja tu, ambayo hayana kurudia tena, kama ambavyo huyo kondoo ilikuwa ni kurudia kila mwaka wanatafuta kondoo mwingine. Kwa hili ni jambo la muhimu sana kwetu kwamba Yesu amekuwa sasa ni Pasaka yetu.